Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda tushirikishane somo fupi linasema kuomba kwa yale yasiyowezekana. Praying for the impossibles. Kuomba kwa yale yasiyowezekana. Mungu wetu tunayemwabudu aliyeziumba mbingu na nchi ni Mungu wa yote yanawezekana. Ukisoma katika neno lake anasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Ukisoma pia anasema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Kuna vitu tunakutana navyo katika maisha yetu vinaonekana haviwezekani, lakini Mungu anasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Sasa ni namna gani ninaomba kwa vitu ambavyo ninaona kwangu kama haviwezekani? Yamkini tumekatia tamaa vitu vingi, tukajua kabisa haviwezekani, lakini Mungu ana namna na Mungu ana njia ya kukutoa hapo. Namna gani unaomba kwenye vitu ambavyo unaonekana haviwezekani kwenye maisha yako? How can you pray for the impossibles? Vitu ambavyo unaona vimegoma katika maisha yako, vitu ambavyo unaona haviendi katika maisha yako, vitu ambavyo umejaribu ukajaribu ukajaribu ukajaribu, lakini bado unaona haiendi. Namna gani unaomba? Ya kwanza, ili uweze kuomba katika yale ambayo yanaonekana yameshindikana, yale ambayo yanaonekana hayawezekani, lazima ubadili mtazamo wako. Change your attitude. Badili mtazamo wako. Ili uweze kuomba kwa yale ambayo yameshindikana, lazima ubadili mtazamo wako, kwa sababu yale mambo ambayo yanaonekana kwako yameshindikana, yale mambo ambayo yanaonekana kwako ni magumu, hata mtazamo wako pia unakuwa umeweka kwamba haya mambo hayawezekaniki. Yamkini unaona hili jambo sio la kwangu tena, hii fursa sio ya kwangu tena, hii nafasi sio ya kwangu tena. Mtazamo wako umeshabadilika kutokana na mazingira ambayo umepitia, kutokana na hali ambazo umepitia. Hata akili yako, hata mtazamo wako umefanana na kile ambacho umekutana nacho. Ili Mungu aweze kukuonekania hapo ambapo unaona hakuna njia, ambapo unaona hakuna fursa, unatamani Mungu akuonekanie hapo, ni lazima ukubali kubadili mtazamo wako. Badili mtazamo wako vile ambavyo unaviona vitu. Hebu tuangalie mfano wa Petro. Petro wakati amemwomba Yesu amfuate, alipomwona Yesu ametembea juu ya maji, Yesu akamwambia njoo. Alipomtazama Yesu aliweza kutembea juu ya maji, lakini wakati anaendelea akakutana na mawimbi, akatoa mtazamo wake, akatoa mlengo wake, akatoa focus yake, akaangalia mawimbi, akaanza kuzama. Maanake alishabadili namna anavyoangalia ile hali, alishabadili mtazamo wake. Mara ya kwanza alipomwangalia Yesu akaona wow, inawezekana, akaweza kitu ambacho kibinadamu hakiwezekani, kisayansi hakiwezekani, lakini kutokana na kwamba alimtazama Yesu aliweza kutembea juu ya maji. Kwa nini? Aliweza kumtazama, mtazamo wake ulikuwa kwa Yesu. Katika hayo ambayo yameshindikana, katika hayo ambayo hayawezekaniki, wewe unatazamaje hilo jambo? Wewe unalionaje hilo jambo? Unatazama kwa mazingira au kwa namna gani? Kuna mambo ambayo kwa wanadamu hayawezekani. Watakwambia hali iliyopo sasa haiwezekani, kipindi hiki ajira haziwezekani, kipindi hiki jambo hili haliwezekani, mazingira haya hili haliwezekani. Lakini tunaye Mungu tunayemwabudu, Mungu ambaye anasema kwake yote yanawezekana. Tena anasema yote yanawezekana kwake yeye anayeamini, kwake yeye mwenye mtazamo positive, mwenye mtazamo chanya kuhusiana na jambo fulani. Mungu anaweza akafanya kitu. Badili mtazamo wako ili uweze kuomba katika yale yasiyowezekana, ili uweze kuomba katika yale yanayoonekana yameshindikana. Badili mtazamo wako. Tazama vile Mungu anatazama, fikiri Mungu vile Mungu anafikiri, ona ile jambo vile Mungu anaona. Namba 2, ili uweze kuomba kwa yale ambayo yanaonekana yameshindikana, stop having alternatives. Acha kuwa na mibadala. Hapa ni wengi tunashindwa, hapa ni wengi tunafeli kuwa na mibadala. Tunamwamini Mungu kwenye jambo fulani, lakini tuna alternatives, tuna mibadala yetu. Tunamwamini Mungu kututoa, lakini bado umeshaweka mibadala yako, una alternatives zako. Alternative tunasema, huwa tunasema if plan A fail then I go for plan B. If plan A fail then I go to plan C.
Kama mpango wangu A umeshindikana, nina mpango wangu B na mpango wangu C. Unamwamini Mungu katika jambo fulani, lakini umeweka mibadala. Kama Mungu asipofanya, una hiki. Una namna ambavyo una mibadala yako. Unamwamini Mungu sawa, lakini una mwanadamu unayemwamini. Unamwamini Mungu sawa, una mazingira ambayo pia unayategemea. Mungu hawezi kuonekana katika mambo ambayo unaona yameshindikana kama una mbadala. Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu mwenye wivu. Anasema utukufu wake hagawani na kitu chochote au na mtu yeyote. Hivyo kama umeamua kumwamini Mungu katika mambo ambayo unaona yameshindikana, mambo ambayo umeona ni magumu, usiwe na mbadala. Iwe ni Mungu, ukigeuka ni Mungu, kulia ni Mungu, kushoto ni Mungu, mbele ni Mungu, nyuma ni Mungu. Asiwepo mtu au kitu chochote unachokitegemea au unachokiangalia badala ya Mungu. Kwa nini Mungu haonekani kwenye maisha yetu? Kwa sababu tuna mibadala kwenye maisha yetu. Kwa nini Mungu haonekani mpaka tunaona mambo yameshindikana, mpaka tunaona vitu vimeshindikana, mpaka tunaona mambo ni magumu? Kwa sababu tuna mibadala. Mungu anatamani tumwangalie yeye tu. Mungu anatamani tumtegemee yeye tu. Mungu anatamani tumwangalie yeye tu na utukufu wake umrudie yeye. Acha mibadala. Ukiacha mibadala, Mungu anakuonekania. Namba 3, namna gani tunaomba kwa yale ambayo yameshindikana au yale ambayo yanaonekana hayawezekani? Omba uwezo wa kubeba majibu ya Mungu katika hilo jambo. Omba uwezo wa kubeba majibu ya Mungu katika hilo jambo. Kuna kuomba, lakini kuna majibu ya Mungu katika kila jambo. Kuna wakati Mungu anafanya jambo mpaka linazidi mtu uwezo wa kulihendo. Kuna namna Mungu anaweza akatamani ya kujibu, lakini akikuangalia, anaangalia uwezo wako, anaona huwezi kuendo hayo majibu. Yamkini hayo majibu ni makubwa sana kuliko capacity yako. Yamkini anajua nikimjibu huyu mtu nitampoteza kabisa. Unamwomba Mungu mfano mpenyo wa kifedha, anajua huyu mtu nikimjibu anapotea, hata kanisani hataonekana, hata watu wote hata waheshimu tena. Kuna vitu Mungu anatamani kutenda, lakini akiangalia uwezo wako anaona kabisa huna uwezo wa kubeba majibu. Kwa jambo kwako unaliona haliwezekani, lakini Mungu akikuangalia anaona wewe mwenyewe huna uwezo wa kubeba hayo majibu. Kwa hiyo Mungu anatulia na wewe unaona kabisa kwamba hili jambo limeshindikana. Mwambie Mungu, nipe uwezo wa kubeba majibu ya maombi yangu, nipe uwezo wa kuhandle majibu ya maombi yangu. Kuna majibu mengine yanaweza kaonekana ni mabaya, lakini mwisho wake kule ni mkubwa. Mungu anaandaa kitu kizuri, anajua akikupa kuna namna utapotea kabisa, utavunjika moyo kabisa, lakini Mungu bado anakuwa na mpango mzuri huko mbele. Kwa hiyo unaweza kuona hili jambo limeshindikana, hili jambo ni gumu, kwa sababu hauna uwezo wa kubeba majibu ya Mungu. Mwambie Mungu, nitengenezee uwezo wa kubeba majibu yako, nipe neema zaidi ya kubeba majibu yako. Ko rama shato rama kasata yeka ramo. Kuna namna Mungu anakuangalia, anaona huyu nikimpa majibu anaweza akatoka hata nje ya neema, anaweza akatoka hata katika mpango wangu nikimjibu sawa sawa na anavyoomba. Kwa nini hana uwezo? Mwambie Baba, nitengenezee uwezo, nitengenezee uwezo katika hili ninalokuomba, nipe uwezo wa kulihendo, nipe uwezo wa kulibeba vile ambavyo utatenda, nipe uwezo wa kulibeba, lisinizidi uwezo wangu, lisinizidi uwezo wangu. Jambo la nne na la mwisho ambalo leo napenda tushirikishane, namna gani unaomba kwa mambo ambayo yanaonekana yameshindikana au yanaonekana hayawezekani. Namba 4, ng'ang'ana. Kuna mambo ambayo umeorodhesha katika maisha yako, umesema haya hayawezekani. Kuna mambo ambayo umeorodhesha katika maisha yako, umesema haya yameshindikana. Kwa nini? Kwa sababu umekata tamaa. Biblia inasema katika Luka, ombeni bila kukoma wala msikate tamaa. Kuna vitu vinaonekana vimesimama kwa sababu tumekata tamaa. Ombeni siku zote, pray without ceasing. Omba mpaka umeona imetokea. Hebu angalia hilo jambo ambalo umeona limeshindikana. Umeomba mara ngapi? Umepress mara ngapi? Umepush mara ngapi? Umeomba kwa kiwango gani mpaka umeona hili jambo ni gumu? Na. Mara nyingi tunakata tamaa mapema. Mara nyingi tunakatishwa tamaa mapema. Kwa kuna vitu umeviorodhesha kwamba hivi vitu vimeshindikana, hivi vitu sio mpango wa Mungu, mpaka umemkosea Mungu kusema sio mpango wa Mungu, lakini kuna sehemu ulikata tamaa, kuna sehemu uliacha, kuna sehemu uliacha kuomba. Ng'ang'ana, Ng'ang'ana, ng'ang'ana. Hebu tuchukue roho ya Yakobo aliyeng'ang'ana, akang'ang'ana, akang'ang'ana mpaka akashindana usiku kucha, mpaka kuna pambazuka. Sikuachi mpaka umenibariki. Mwambie Mungu, sikuachi mpaka umenionekania katika hili. Mungu, sikuachi mpaka umetenda hili, mpaka uone Mungu kile anasema, mpaka uone kile Mungu anasema katika maisha yako, uone majibu ya Mungu katika maisha yako. Hata kama hajatenda, aongee basi. Hata kama hajatenda, akuelekeze basi, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anacho kwa wakati huo. Kuna kitu ambacho Mungu ana maelekezo. Majibu lazima uyapate, maelekezo lazima uyapate. Sio umeomba huna, tukwambia Mungu amesemaje, hujui Mungu amesema nini, Mungu amekujibuje katika hili, hujui. Okay, hujaona matokeo, Mungu amezungumzaje, hujui. Hapana, tuombe mpaka tuone, tuombe mpaka tusikie, tuombe mpaka tuelekezwe, na Mungu atuonekanie. Anasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Hebu tupitie vifungu vichache hapa vinavyozungumzia hii habari. Katika Marko 9:23 anasema Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Amini kwamba Mungu anaweza kutenda. Weka imani yako kwa Mungu. Unapobadili mtazamo wako, unaweka imani yako kwa Mungu. Anasema tena katika Luka 18:27 akasema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. The thing which are impossible with men are possible with God. Na kuacha na ujumbe, things which are impossible with men are possible with God. Vitu ambavyo haviwezekani kwa wanadamu, kwa Mungu vinawezekana. Hilo jambo unaloliona limeshindikana, kwa Mungu linawezekana. Kaa katika hizi kanuni, katika hizi siri ambazo nimekupa. Ona yale ambayo Mungu anaenda kuyabadilisha katika maisha yako, yale ambayo uliyakatia tamaa, yale ambayo uliweka katika list of impossible. Mungu anaenda kutenda, Mungu anaenda kujibu, Mungu anaenda kujibu. Weka imani yako tu. Kuna mtumishi mmoja aliandika kitabu chake napenda, anasema who can see the invisible can do the impossible. Anayeweza kuona yasiyowezekana anaweza kutenda yasiyowezekana. Badili vile unavyoona, acha kuiona hiyo hali, ona kile unataka kuona. Acha kuona hiyo hali, ona unataka kile unachoona. Kama huna ajira wakati huu, usione hauna ajira, ona ajira yako. Kama huna chochote ambacho unakitamani, usione hiyo hali, ona kile unachokitaka. Anza kuona kwa jicho la imani. Who can see the impossible can do the Who can see the invisible can do the impossible. Hiyo ndo imani ambayo Mungu anataka tuone. Tuone yale ambayo tunaona yameshindikana kama yanawezekanika, na Mungu ataingilia kati. Mwenye haki yangu ataishi kwa imani. Aisema katika Habakuki, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. And my righteous will live by faith. Mwenye haki ataishi kwa imani. Amen. Mungu abariki neno lake. Ninaona Mungu akikutetea, ninaona Mungu akikuonekania, ninaona Mungu akifungua mlango katika jina la Yesu Kristo. Amen.